Mtazamaji, tupo na GB 64 kuja kuzungumza naye kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yanahusiana na soka la Tanzania. Kubwa zaidi unajua ni kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kwa klabu ya soka ya Simba. Tupo naye kwanza hapa GB, nataka nianze naye kwenye topic moja ambayo nafikiri tutaelewana. Bwana GB, habari yako kwanza?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwema?
Kwema kabisa.
GB, wewe ni uongozi wa Barbara Gonzalez wakati yupo kwenye klabu ya Simba. Uongozi wa Barbara ulikuwaje? Tuanze kwanza hapo.
Uongozi wa Barbara ulikuwa ni uongozi sahihi wa Simba. Kila kitu cha Simba kilikuwa kinasimamiwa vile inapotakiwa isimamiwe. Umeelewa bwana? Na ndio maana timu ilikuwa iko vizuri, inafanya vizuri, iko safi. Kwa hiyo uongozi wake ulikuwa uko straightforward. Yaani uongozi wake alikuwa anaofanya vile inavyotakiwa katika kutafuta pesa, kuzisimamia pesa na vile vile katika kuibrand team. Na hii ndo kazi ya CEO. Yaani kazi ya CEO kwanza, how to find the money, how to manage the money. Umeelewa, na kuibrand team. Hii ndo kazi ya nini?
Ya CEO.
Yeah. Kwa hiyo hizi kazi zote kipindi cha Barbara zilikuwa zinafanya nini? Zinafanyika. Sasa hapa kwenye kubrand team, hapa ndipo unapoangalia, umeelewa bwana, ndio hapa zinapatikana sajili zilizokuwa bora, kwa sababu timu ili ijibrand maana yake unatakiwa ifanye vizuri kwenye pitch. Umeelewa? Sasa kama usajili unakuwa mbovu, ina maana uwezo ukapata matokeo sawa kwenye pitch. Kwa hiyo timu uwezo ukafanya nini? Ukaibrand. Timu haibrand kwa kutumia propaganda. Timu inajibrand yenyewe. Inapofanya vizuri anakuja national anakufa, anakuja nani anakufa. Kila mtu anakuja kwa Mkapa anakufa. Timu inaenda inafika hatua za aina mbalimbali, timu inachukua mataji. Pale ndo tunasema unaibrand nini? Timu. Na ukija kwenye financial management, pesa zinatafutwa sawa, utazitafuta pesa, lakini how do you manage that money? Ile ndio inakuwa ni problem, kwa sababu ukishindwa kuicontrol hela, pale ndipo unapokuta ubadhirifu unafanyika. Mchezaji wa kununua milioni 200 unaambiwa ananunua milioni 600. Si umeelewa? Kwa hiyo hapo kuna milioni takriban 200, 300 mpaka 400. Unakuta inapita wapi? Inapita pembeni, haipiti katika njia yake. Kwa hiyo sasa Barbara, kipindi cha Barbara yeye alikuwa ana manage. Mchezaji wa kununua milioni 100 atanunua milioni 100. Wa 80 atanunua milioni 80. Hapa tunaenda kulipa milioni 5, ataenda kulipa milioni 5. Ndio uzuri wa Barbara ulipatikana hapo, na mikataba mingi ya Barbara mikubwa imepatikana nini? Kipindi cha nini? Kipindi cha Barbara. Kwa hiyo Barbara alikuwa yuko vizuri sana.
Project ya Barbara wakati yuko kwenye uongozi wa Simba, mafanikio gani ambayo mliyapata? Na kama unakumbuka.
Tumeingia robo finali sawa, takriban mara mbili na robo finali ya shirikisho. Tumechukua makombe ya ligi mawili chini ya utawala wa Barbara na makombe ya FA mawili, na sifa mpaka Barbara anaachia sifa za Simba zote ziko pale pale. Kauli ya kwa Mkapa toki mtu, ile kauli Barbara ameiacha. National hajawahi kupata matokeo chini ya utawala wa Barbara hapa. Na chini ya utawala wa Barbara, National nyumbani kwake anatufunga goli moja tena kwa tabu. Umeelewa? Chini ya utawala wa nani? Wa Barbara. Kwa Barbara amefanya mengi. Chini ya utawala wa Barbara, Simba inaenda kupata matokeo Nigeria. Yaani Nigeria, ndani ya Nigeria Simba anaenda kushinda kule kule.
Chini ya utawala wa Barbara Gonzalez.
Chini ya utawala wa Barbara makundi Simba tuliongoza tukiwemo ndani yake tuna National Rally.
Wewe.
Umeelewa? Simba inaongoza klabu bingwa makundi chini ya utawala wa Barbara, sio Barbara. Umeelewa? Simba inaongoza, tunaenda nini? Tunaenda robo finali tukiwa tunaongoza kundi. National anashika nafasi ya pili, Simba anaongoza kwa point 13. Chini ya utawala wa nini wa Barbara?
Utawala wa Barbara.
Chini ya utawala wa Barbara ndio vimezalishwa wachezaji, wameletwa wachezaji bora. Wameletwa kina Miquissone, umeelewa, wameletwa kina Chikwende, wameletwa wachezaji wengi kina Banda, kina Sako, wote wameletwa chini ya utawala wa nini? Chini ya utawala akiwa sio Barbara. Kanuti, umeelewa? Lakini tangu Barbara aondoke ndo tukaanza kuletwa kina Sawadogo sasa. Kina Bakari Sali, kina Paoma Lijobe ndo wameanza kuja chini ya utawala wa sio huyu aliyokuwepo kwa sasa.
Yule jamaa wa Coastal Union yule kiungo wao nani yule?
Nani, Vincent Akban. Wote ndo hao utawala wa nini? Utawala wa Barbara hapo haupo. Barbara kiungo wake wa mwisho alikuwa ni Tadeo Lwanga. Na kiungo wake wa mwisho Tadeo Lwanga na huyu nani?
Kiungo wake wa mwisho.
Flago Oliveira pamoja na huyu mtoto nani? Kanuti. Ndio usajili wa Barbara huyu. Sasa angalia zile mashine. Putin. Umeelewa?
Lakini utawala wa Barbara ulikuwa kila kitu kinaenda vile inavyotakiwa.
Barbara project yake ilikuwa ni ya Pape Sakho, kulikuwa na Peter Banda na wengine, lakini walifeli kwenye klabu ya Simba.
Hawakufeli.
Kwa nini hawakufeli wakati hawakudeliver kile ambacho Simba walitegemea kwamba waweze wakawa product ya kuwauza?
Simba ilitolewa bahati mbaya kutoka kwenye klabu bingwa kudondokea wapi? Shirikisho, sio? Kutoka klabu bingwa kuja wapi? Shirikisho. Tulitolewa na Jwaneng Galaxy. Sawa eh? Kwa hiyo baada ya kutolewa na Jwaneng Galaxy, Simba ndo tukadondokea wapi? Shirikisho. Sasa hapo huwezi ukasema Simba ilifanya nini? Ilifeli. Lakini tulivyofika saa shirikisho tukaenda mpaka robo nini? Robo finali. Na tukatolewa kwa upinzani kwenye mikwaju ya nini? Ya penalty. Lakini hapo tayari Barbara alikuwa ashaanza kuchokonolewa chokonolewa na nani? Na huu uongozi uliokuwepo ambao ni kina Try Again na huyu pamoja na nani? Mangungu tayari washafanya nini? Washaingia. Mwangalie Barbara wakati yuko na nani? Yuko na Mo. Umeelewa eh? Kwa moja kwa moja utapata picha halisi kwamba Barbara kina Sakho hakufeli. Umeelewa? Na ndio maana Sakho aliuzwa, alienda wapi? Kwanza alitoa nini? Alikuwa mfungaji bora wa Afrika. Goli lake lilikuwa goli bora.
Na Barbara pia alienda kwenye
Barbara alienda na yeye ndo alienda na mwanawe akaenda kuchukua tuzo yao. Si umeelewa eh? Kwa hiyo chini ya utawala wa nini wa Barbara. Simba ilifika mpaka nafasi ya 5 chini ya utawala wa nini? Wa nani wa Barbara. Kwa moja kwa moja unaona kabisa Barbara alikuwa kwenye uhalisia wa kiutawala katika financial management na kuibrand nini team. Simba mpaka inakuja kucheza mashindano ya African Football League. Ina maana Lex zilitengenezwa na nani? Na Barbara. Umeelewa? Kwa sababu hii ilianza sawa nyuma wakati Simba iko nafasi ya 14. Ni Barbara ndio alofanya pilika pilika zote. Barbara ndio kaisababisha Simba iwe branded na nani? Na FIFA na CAF vile vile. Especially katika mitandao ya kijamii. Ameenda mpaka kwa rais wa nini? Rais wa FIFA, akaenda akamkabidhi mpaka jezi. Umeelewa bwana? Rais wa CAF wanaijua Simba lakini kupitia nani? Barbara. Mpaka Barbara anatoka anaenda kufanya kazi za CAF. Barbara sio mtu wa mchezo mchezo, mpaka CAF wanamuona wanaenda kumpa kazi zao. Basi ujue Barbara sio kiongozi wa mchezo mchezo.
yeah, so Simba hii ina misi Barbara kwa kiwango gani?
Na kiwango kikubwa tuna mwenyewe umejionea, baada ya kuondoka yeye kila kitu cha Simba kimepotea. Mataji yamepotea, kila kitu kimepotea, mpaka historia ya Simba nayo imefanya nini? Imepotea. Mpaka Yanga anakuja kutupiga goli ngapi? Goli 5. Si umeelewa?
Chini ya Barbara singewezekana kufa goli 5 mbele ya Yanga.
Haiwezekani. Wewe ukitaka kujua Barbara muhimu, angalia GSM alitaka kudhamini ligi hapo ndani. Chini ya utawala wa Barbara aliweza. Mabango si aling'olewa usiku usiku pale. Umeelewa? Yule mwanamama yule sio mchezo.
Ishindikana.
Umeelewa? Lakini sasa hivi mdhamini mmoja anadhamini vilabu 5 mpaka 6, lakini viongozi wa Simba wamekaa kimya. Lakini kama angekuwepo Barbara hapa angelisimamia ili wala lisingetokea. Na uhakika akirudi ili swala lazima lipotee.
Kwa unafikiri Barbara ni kiongozi wa aina gani ambao Simba walimmiss?
Ni kiongozi mwenye misimamo mikali. Ni kiongozi ambaye anapenda kazi yake. Ili uwe good leader, lazima uwe na forecast, good coordination, uwe na good planning, uwe na accountability and transparent. Hapa ndo unapata kiongozi nini? Kiongozi bora.
Hebu watafsirie kwa Kiswahili sasa.
Kama unapozungumzia mipango mikakati, unazungumzia coordination. Yani coordination maana yake kwa coordinate watu, kuwakusanya, yani kuwaunganisha. Ili upate kitu kinachoitwa Simba nguvu moja, maana yake lazima kuwe na good coordination, yani kwa muunganiko, kuwaunganisha. Umeelewa? Good planning, yani una plan vipi? Unaelekea kwenye mashindano haya, una plani yako ikoje? Unaelekea kuanza msimu, plani yako ikoje? Chini ya utawala wa Barbara hizi season, pre-season walikuwa ikitoka hapa timu nzima inatoka. Lakini leo timu inaenda pre-season, inaenda na wachezaji watatu watatu, wanne, wachezaji wanaenda kwa mafungu. Barbara hayupo. Wewe ushaona pre-season ya Barbara, Simba inaenda kwa mafungu? Ushawahi kuona katika utawala wa Barbara mchezaji ashasajiliwa afu anagoma kwenda pre-season? Mchezaji anacheza chini ya kiwango, ushaona chini ya utawala wa Barbara? Hivi vitu havijaonekana. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja Simba tumemmisi sana Barbara. Na ukija katika masuala ya planning ndio hiyo, lazima kitu chochote lazima uplan. Na transparent and accountability, yani ukweli na uwazi. Uongozi lazima uwe wazi, mapato na matumizi lazima yawe wazi, watu wajue. Kila kitu utendaji unatakiwa uwe wazi. Timu imepotea unatakiwa uje kwenye place uongee, yani uwe wazi. Kila kitu kwenye mechi unatakiwa uonekane. Yani ile ndio accountability.
Barbara kwenye mechi za Simba kila mechi huwa anaonekana.
Alikuwa akosi, engineer amemwiga Barbara.
Kwani engineer kaiga wapi?
Kutokea kwenye timu kila mechi uwe jukwani.
Hey. Engineer kaiga kwa Barbara. Kila mechi Barbara utamwona yuko juu na timu yake. Iwe mkoani iwe hapa ndani. Lazima umuone.
Unafikiri sawa kwenye Barbara ni chaguo sahihi kwenda kucompete na Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji wa zamani wa GSM? Unafikiri anaweza kubattle na Engineer Hersi?
Aje? Yaani engineer ameiga kwa Barbara kila kitu.
Kila kitu
Yaani kuanzia usajili kufuatilia ngado kwa ngado, engineer ameiga kwa Barbara. Ndio kazi ya Barbara alikuwa anaifanya. Swala la kila mechi kuonekana uwanjani ni Barbara. Yupo uwanjani.
kaiga kwa Barbara.
Umeelewa? Yaani each and everything.
We GB, watu wanaona engineer
Nakwambia. Oh. Kwani mpaka CAF wanamuona Barbara, wanampa kazi zao. Anaenda kuwa kaimu rais, makamu kaimu rais. Umeelewa? Wa kamati ya mashindano, CAF wanakupa. Wewe unafikiri ni mchezo? Rais wa FIFA kumpa special tax nani? Barbara Gonzalez. Umeelewa? Kwani engineer ameanzisha nini? Barbara alianzisha Super Cup, engineer kaanzisha mashindano gani hapa Tanzania?
Bwana GB
Barbara sikaanzisha Super Cup msimu wa 21 22 na ikawasaidia Simba. Simba wakati anaingia makundi amepangiwa na National AS Vita pamoja na nani? Umeelewa? Na El Merreikh ya Sudani. Simba alianzisha Super Cup, akamuita El Hilal Omdurman, akamuita TP Mazembe, wakaja hapa akatengeneza kombe lake linaitwa Super Cup, ni Barbara. Engineer alianzisha kombe gani mpaka sasa hivi?
Si bado. Hajaleta bado.
Kwani kipi kipi alichoanzisha engineer?
Engineer kuwapeleka Yanga makundi kwa mara ya kwanza.
Kuanzisha, unaelewa maana kuanzisha? Yaani kitu kipya. Makundi Yanga, makundi shirikisho ashaenda sana. Makundi ashaenda.
FA kawapa kombe la FA.
Hata hayo makombe Yanga alishawahi kuchukua. Kipi kipya alichoanzisha ndani ya Yanga ambacho hakijawahi kufanyika?
Ni mabadiliko, mchakato wa mabadiliko.
Mchakato wa mabadiliko sio yeye, ni Mshindo Msola.
Fans engagement.
Mchakato wa mabadiliko ni Mshindo Msolla. Injinia akaja kufuata reli tu. Mchakato wa mabadiliko ni Mshindo Msolla. Mfumo wa La Liga wote ni Mshindo Msolla. Yeye alikuwa kule kwenye GSM, yeye alikuwa kama nani? Msimamizi wake za GSM. GSM boss wake ndo alilipia ile. Lakini aloanzisha ule mchakato ni Mshindo Msolla.
Kwa hiyo engineer mna alichokifanya.
Hakuna alichobadilisha. Ni nini? Wewe niambie sasa ni kitu gani kwa mfano alichobadilisha pale Yanga?
Wenye wanabidi tumpigie Jimmy Kindoki hapa tuambie engineer kafanya nini, kwa sababu watu wanaamini engineer kafanya mambo makubwa kwenye Yanga.
Mfumo ni ule ule. Mfumo alioleta wa mabadiliko ni nani? Mshindo Msolla. Na alowaleta GSM ni Mshindo Msolla. Kwa hiyo engineer amekaribishwa na Mshindo Msolla. Kwa hiyo hakuna alichobadilisha.
Kwa hata mwalimu Yanga aje na hoja zake hapa hawezi kutoboa.
Hawezi kutoboa. Wewe niambie, Barbara ameanzisha mashindano ya Super Cup, engineer ameanzisha mashindano gani? Barbara ameikataa GSM isizamini ligi kwa mujibu wa sheria za mabango yatolewe, naye akatolewa.
Bango ayatoe
Engineer yeye ameanzisha nini?
na hela irudishwa.
Na hela ilirudishwa. Barbara sio mchezo wewe. Barbara ni mtu mmoja na nusu.
Kiboko ya Engineer Hersi.
Kiboko ya Engineer Hersi anarudi ule utaona shughuli yake. Kwani Engineer Hersi alikuwepo wakati Barbara yupo? Si misimu miwili alikuwepo? Alikuwa kwenye kamati ya usajili, alikuwa anafanya nini? Aliweza kushindana na Barbara?
Kutoboa kwenye makombe ya kufanikiwa.
Akutoboa. Ubingwa wa mwisho tunawapiga Kigoma. Ndio Barbara anakuja anaachia timu. Kigoma wanafungwa 1-0. Engineer yupo. Kwani engineer sana misimu takriban minne, urais ndio misimu miwili. Lakini hapa kwenye kuwepo yupo engineer takriban misimu minne sasa hivi au mitano. GSM ipo na engineer yeye ndo alikuwa kakabidhiwa huko. Yeye ndo mkurugenzi wa nini? Wa masuala ya uwekezaji.
GSM.
Kwa hiyo alikuwepo huko na sajili alikuwa anafanya yeye, kina Sapongo alienda aliwaleta yeye. Umeelewa?
Wakina nani Fisto na Abdulrazaki.
Aliwaleta yeye.
Bwana GB. Kwa hiyo tunaliwekaje hii issue imekaaje kati ya Barbara na Hersi? Unafikiri Hersi alikuwa anaonea hawa waliokuwa uongozi wa sasa hivi?
Alikuwa anaonea kwa sababu hawa sio watendaji wazuri. Hawana good management. Yaani ule ufuatiliaji mzuri wa kiutawala hawana. Lakini sasa huyu mama anarudi. Mama anaifuatilia ngado, ukitoa mguu anaweka mguu. Mama alikuwa mpaka ili swala kwenda mazoezini, kukagua mazoezi, engineer ameiga kwa Barbara. Barbara alikuwa anakagua kila sehemu. Mazoezini utamkuta, wachezaji kusajili utamkuta yeye mwenyewe anapanda ndege anakwenda, kila kitu. Kwenye zawadi umemwona Sakho alienda na nani?
Alienda na Barbara.
Yaani battle to battle. Umeelewa?
Kwa hiyo engineer amemwiga Barbara, yaani hiyo no doubt.
Kwa msimu ujao kunachimbika.
Utachimbika. Umeelewa?
Haya bwana, GB, sasa shina pili ya nani?